Maadili yetu yameporomoka kuanzia wakubwa na wadogo pia, na kila kundi inajaribu kulaani wengine na kusema ni vijana. Vijana wale wazazi, sisi nchi yetu, watu wa Mungu, kusherehekea Christmas sio kula na kunywa. Kusherehekea Christmas ni kupata jawabu la matatizo yaliyotukuta. Nchi yetu imekabiliwa. Kuna madawa ya kulevya ya kutisha. Kuna mamlaka ile ya madawa iko chini ya ofisi yako mkuu wa mkoa. Kile chombo kitembee makanisani. Tulikutana pale ofisini kwako, mambo aliyotuonyesha, hali ya vijana ni mbaya kuliko tunavyoifikiria. Wanajichoma na kujidunga masindano. Madawa haya yanapita mipaka ya nchi yetu, yanauzwa na wauzaji sio wenye madawa, wakubwa wako nyuma yao. Madawa ya kulevya yataliharibu taifa hili. Kwa mkuu wa mkoa, tusaidieni, hali ni mbaya mno. Hawa vijana wanaoitwa, na sisi tuna tabia mbaya ndugu zangu, tunaita vijana wa toyo.
Huseni sijui Huseni si aje huku.
Toyo haijazaa hata mtoto mmoja. Wale ni vijana wetu, ni watoto wetu.
Huseni mwambie aje huku upande huu.
Sasa wamefika mahali hawatawaliki tena.
Shika
Hata askari wako hawezi kumzuia mtu wa toyo, wanatuzuia sisi, wala hawajali huyu ni askofu mkuu, huyu watamsimamisha. Lakini watu wa toyo wanapakiana wanne. Wale vijana wengi, sio wote, wengi wanakula bangi, madawa, na hali yao ni mbaya. Baba, hatuna muda wa kusimulia, lakini misiba tutahitaji jeshi lije kusimamia. Akifariki kijana anayeendesha toyo ni balaa. Misiba huwezi kuisimamia. Nchi hali ni mbaya mbaya kutoka ndani na nje. Makanisa wala msiimbe haleluya peke yake, tutafakari tulikosea wapi na tutubu dhambi hii ni yetu. Vijana wale ni wa kwetu. Wale vijana, kuna msiba mmoja hali sio salama, nilishuhudiwa kwamba wameenda na toyo 200 na kila toyo ina wanne na wote vichwa vinafanana na ni wakali kama nini. Mwenzao amefariki, na walipofika hawatawaliki. Wanamwambia mtu wa toyo wa mochwari aliyeleta mwili wa marehemu, kijana mwendesha toyo, sio kijana wa toyo. Anamwambia wewe si umelipwa hela yako? Anasema ndio. Anamwambia sepa sepa, mimi sielewi Kiswahili hiki lakini naelewa maana yake kwa sababu aliondoka. Kwa hiyo maana yake lazima itakuwa toka, kwenda, nenda, maana alienda. Wakaingiza mwili ndani, nasikia wanapiga kelele walionishuhudia. Alafu mchungaji akagafilika, badala ya kuambia vijana hebu tulieni tunakwenda, akagafilika ibadani, akasema mtakanyagwa kama konokono. Wazazi wakakwazika, wakaumia mioyo, na wakasema kalaani watoto wetu. Vijana wale baadaye walikuja kuchukua mwili kwa nguvu, walitaka kuruka ukuta, maana walitolewa na wazee wa kanisa. Nyewe wazee wa kanisa, Mungu awasaidie, mna kazi ngumu, ndio askari kanisani. Wakawatoa, walipotoa wanafarijiana, wanasema jamani, mchungaji na watakatifu wanasali ndani, wenye dhambi tumefukuzwa. Baadaye wanataka kuruka, wakafunguliwa. Nasikia walichukua mwili, maiki walimnyang'anya mchungaji, wanasema msela wetu hajanywa chai asubuhi. Msela ni marehemu, ndio imetokea. Wakapeleka kaburini wale wale vijana. Ni watoto wa nani? Wa kwangu, ni watoto wetu. Tunasherehekea Christmas, manake tulete jibu kwa haya matatizo. Na vijana hawa tumewakodi mara nyingi, masista, wachunga, sista wapandaji wa kitu, mapadri na wachungaji na maaskofu wakuu. Askofu mkuu unapanda toyo, anakubali na yeye. Tunaomba ile itupeleke ibadani. Hata hapa kuna ambao wameletwa hapa mlangoni, lazima Tunaambia hebu nipeleke pale uwanjani, tuna ibada ya umoja. Akifikisha anamwambia sasa wewe nenda, njoo saa 8. Hamwambii tuingie ibadani. Hebu fikiria, hasemi tusali. Na wale vijana pesa ndio kitu anataka, sio mwambie nitakulipa mara mbili. Waziri mmoja mkuu wa Uingereza alisema alikuwa anaenda hutubia BBC Taifa, akakodi taxi hapo badala ya gari yake. Alipofika akamwambia, sasa we driver, nisubiri na utanisubiri na hutubia taifa mara moja. No, naingia hapo ndani mara moja. Alafu hajamwambia na hutubia. Yule kijana pasipo kujua ni nani akamwambia siwezi, nawahi hotuba ya waziri mkuu kule nyumbani. Akamwambia basi chukua. Anasema nilifurahi kwamba anawahi kwenda kusikiliza hotuba yangu. Akampa paundi 10 kama sawa sawa na karibu 30,000. Yule kijana alipopata 10,000 akamwambia, ndugu yangu asante sana, we nenda ndani kaa hata masaa 3, nitakusubiri hapa. Huyu waziri mkuu akafilie mbali, maana amepata hela. Mkuu wa mkoa, karibu sana.